Huku mzozo kuhusu miraa na mogoka ukichacha kaunti ya Mombasa, viongozi wa kidini eneo la Pwani wamewataka magavana wa kaunti zote za Pwani kumuunga mkono gavana wa Mombasa katika kupiga vita matumizi ya mihadarati hiyo ili kuwanusuru wakazi wa Pwani. Vilevile wameitaka serikali kuu kuimarisha kikamilifu vita dhidi ya dawa za kulevya nchini. Wakiongozwa na Sheikh Abu Hamza, viongozi hao wanasema janga la mihadarati limezidi kuwa tatizo kuu miongoni mwa jamii, huku likiwaathiri vijana katika sekta mbalimbali.
Jamii zetu zinaharibika, majumba yanaharibika, uchumi unaharibika. Si tunataka magavana wa eneo hili wote wakutane na wasaidiane katika kuhakikisha kama hawawezi kubani kabisa, basi taksi yenyewe isiwe ni 80,000, iwe ni 200,000 kwenda juu.
Kauli yake ikiungwa mkono na kiongozi wa vijana kaunti ya Mombasa Ibrahim Mohamed, akiwalaumu baadhi ya wazazi kwa kuchangia utumizi wa mihadarati miongoni mwa watoto wao.
Tunaomba serikali, both serikali ya county na serikali kuu kuchukua action, not only just kuongeza sijui cess, no, but to ban. Hatutaki tena mambo ya kupunguza tu bei peke yake. We want a more permanent solution which is to ban this thing. Wanaweza kuexport and do all that kind of thing, but sisi kama watu wa Mombasa hatutaki tena.
Nikiripotia Jicho Mashinani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Winnie Chitaka Deche.